Hujambo. Taarifa zinazotufikia kwa sasa ni kuwa kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, dakika chache zilizopita ameweza kutangaza rasmi kukanusha au kukataa matokeo ya urais yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Kulingana na habari za runinga ya K24, Raila Odinga alidai kuwa yeye na chama cha Azimio kwa jumla walishangazwa sana na jinsi mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Wafula Chebukati alivyojitangaza kwenye uchaguzi huo. Aidha, Raila aliongezea madai kuwa Chebukati aliwanyima nafasi makamishna wote hadi alipoonekana kuchelewa sana na matokeo na kisha baadaye kumtangaza William Ruto kuwa rais mteule. Nikiyarejelea maneno yake, Raila Odinga alisema hivi: The law provides that unless a unanimous decision is reached, a decision on any matter before the commission shall be by the majority of members present and by voting. I and Azimio and the nation at large are shocked that Chebukati pronounced himself in the elections. Chebukati denied access to all commissioners until he appeared late that afternoon with results. Basi mpenzi mtazamaji, na natumai umeweza kusikia taarifa hizo, na ningependa sana ufike upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu swala hili. Basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uzidi kufuatilia kwa sasisho zaidi. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.